السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, يقول الإمام الآجري رحمه الله تعالى: فإن الله عز وجل اختص من خلقه من أحب فهداهم للإيمان، ثم اختص من سائر المؤمنين من أحب فعلمهم الكتاب والحكمة وفقههم في الدين وعلمهم التأويل، وذلك في كل أوان وزمان. رفعهم بالعلم وزينهم بالحلم، بهم يعرف الحلال من الحرام، والضار من النافع، والحسن من القبيح. Anasema al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ikhtassa min khalqihi man ahabba, amewahusisha, amewachagua katika viumbe wake wale anaowapenda, fahadahum liliman, akawaongoza katika imani, katika Uislamu. Thumma ikhtassa min sa'iri almu'minin, kisha akachagua kutokana na waumini wote. Thumma ikhtassa min sa'iri almu'minin man ahabba, kisha akachagua kutokana na waumini wote anaowapenda, fa'allamahumul kitaba wal hikma, akawafundisha yeye Allah jalla wa ala kitab alquran wal hikma na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ay wafaqahum fi din, akawapa fiqh katika dini. Wa'allamahum at-ta'wil, akawafundisha ta'wil, tafsir. Wadhālika fi kulli awanin wa zaman, na jambo hilo hutokea katika kila nyakati na katika kila zama. Rafa'ahum bililm, Allah jalla wa ala akawanyanyua watu hawa kwa ilmu. Wazayyanahum bilhilm, akawapamba kwa upole. Bihim yu'rafu alhalal min alharam, kupitia wao inafahamika halali kutokana na haram. Wadharu min annafi', na lenye kudhuru kutokana na lenye kunufaisha. Walhusnu min alqabih, na uzuri kutokana na ubaya. Watu hawa anaowakusudia al-Imam rahimahullah ni maulama, wanawachuoni ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewahusisha kuwa wao ndio ahlul khashya.
Ndio wenye kumuogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, haqqa khashyatihi, ukweli wa kumuogopa. Haithu qala subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hapana vingine wanamuogopa Allah katika waja wake ni maulama. Yaqulu al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, ay innama yakhshahu subhanahu wa ta'ala haqqa khashyatihi al-ulama al-arifuna bih. Maana yake ni kwamba hapana vingine wanamuogopa ukweli wa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala al-ulama al-arifuna bih, ni maulama wale wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu kullama kanat al-ma'rifatu bil'azim al-qadir al-alim al-mawsuf bi sifati al-kamal المنعوت بالأسماء الحسنى، كلما كانت المعرفة به أتم وأكمل كانت الخشية له أعظم وأكثر. Anasema al-Imam rahimahullah, hawa maulama hapana vingine wanamuogopa yeye Allah ukweli wa kumuogopa. Kwa nini? Kwa sababu kila inapozidi maarifa ya mtu kumjua Allah, kila mtu anapozidi kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye mwenye kusifiwa na sifa za ukamilifu, Allah ambaye mwenye kusifiwa kwa majina mazuri, kila inapozidi kumjua Allah jalla waala, basi khashia ya mtu pia inazidi kuongezeka, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha rafa'a Allahu ahla alilm darajat adida, na kwa hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala akawanyanyua wanawachuoni daraja nyingi. Haithu qala subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha qila lakum tafassahu fil majalis, mtakapoambiwa toeni nafasi katika vikao, fafsahu, toeni nafasi, yafsahillahu lakum, atatoa nafasi Allah kwenu nyinyi. Wa idha qila inshuzu fanshuzu, na mtakapoambiwa changukeni, basi changukeni. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, atawanyanyua Allah wale ambao wameamini miongoni mwenu. Walladhina utul ilma darajat, na wale ambao wamepewa ilmu katika daraja nyingi. Qala alulama, wa'ada Allah subhanahu wa ta'ala almu'minin an yarfa'hum. Amesema maulama katika aya hii, amewaahidi Allah waumini kuwanyanyua daraja. Wa khassa alulama bifadli darajat, na akawahusisha maulama kwa ziada ya darajat. Wa kaifa la yakunu kadhalik wa hum warathatul anbiya, kwa nini isiwe hivyo na wakati maulama ndio warithi wa mitume alayhi salatu wassalam. Kama jaa alhadith inda Abi Daud rahimahullahu ta'ala, hadithu Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu, wa fihi, na kuna katika hadithi hii, wa innal ulama warathatul anbiya, hakika wanawachuoni ni warithi wa mitume. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran, na hakika manabii hawakurithisha dinar wala dirham wala dirham, inma warathu alilma, hapana vingine wamerithisha ilmu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, yoyote atakayechukua ilmu urithi huo atakuwa amechukua fungu, sehemu iliyokuwa kubwa, kwa sababu urithi wa ilmu ndio urithi wa haki, irthu haqqin daimin abada wama siwahu ila al-ifna'i wal-adami. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, maulama ndio watu ambao inatupasa sisi kuwauliza pale tunapotatizika na masaili katika masaili ya ilmu, kwa sababu wao ndio wenye kuyapima mambo, maslahi yake na mafsada yake, watangulize lipi, walicheleweshe lipi. Hao ndio wenye mamlaka hayo, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun. Wama arsalna min qablika, na wala hatukupeleka kabla yako, illa rijalan nuhi ilayhim, isipokuwa ni watu, yani mitume tunapeleka wahi kwao. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wa ilm, ahlul ilm, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anasema, lamma ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, pindi alipompeleka Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ankara dhalika al-arab, walilipinga hilo Waarabu, au man ankar mimman ankar, au wale waliopinga katika wale waliopinga. Faqalu, wakasema wale wenye kusema katika Waarabu, inna Allaha a'zam min an yakuna rasuluhu bashara, hakika Allah ni mtukufu zaidi kuliko eti kuwa mjumbe wake ni mwanadamu. Kisha akateremsha Allah jalla waala aya hii waambia kwamba wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim, hatukupeleka kabla yako wewe isipokuwa ni watu naume mitume tunaopeleka wahi kwao. Fasalu ahla dhikri, basi waulizeni watu wa ilmu, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui. Al-Imam As-Sa'di rahimahullah يقول وهذه الآية, na aya hii, wa in kana sababuha khasan fi su'al 'an ar-rusul al-mutaqaddimin, hata kama itakuwa sababu yake ni hasa kutokana na kuuliza kuhusiana na mitume iliyotangulia, min ahli dhikr, kuwauliza wale wa ahli dhikr min ahli alkitab alyahudi wan nasara, fahiya 'ammatun fi kulli masail alilm, fi kulli masail ad-din. Aya hii ni amma, inaenea katika masaili yote ya dini, usulihi wa furu'i, masala ya msingi na matawi yake na tanzu zake. Aya hii inaenea kwa masaili yote ya dini. Anamaanisha rahimahullahu ta'ala, kila mtu atakapopata tatizo la dini basi awaulize ahlul ilm, awaulize wanawachuoni, wao ndio wenye kuyajua mambo. Na kufanya hivi ndiyo kufuata mwenendo wa wema waliotangulia. Al-Imam Muslim rahimahullah ametaja hadithi katika kitabu al-Iman, hadithi maarufu kwa jina la hadithi Jibril, hadithi ya Jibril. Lakini mwanzo katika sehemu ya sanadi ya hadithi hii ametaja al-Imam Muslim rahimahullah kisa cha wawili katika tabi'in. Hadithi hii pia ameitaja Sheikh wetu hafidhahullah ta'ala katika al-Jawhar an-Naqi tahta al-bab babu ma jaa fi maratib ad-din. Hadithi hii akaitaja Sheikh hafidhahullah isnadi Imam Muslim mpaka kwa Yahya bin Ya'mur rahimahullah. Anasema Yahya bin Ya'mur rahimahullah, Kana awwala man qala fil qadri bil Basra Ma'bad al-Juhani, alikuwa mtu wa mwanzo kabisa ambaye amezungumza kuhusiana na qadar, maana kupinga qadar, alikuwa akiitwa Ma'bad al-Juhani. Fantalaqtu ana wa Humayd ibn Abd al-Rahman al-Himyari, anasema Yahya bin Ya'mar, nikatoka mimi na Humayd ibn Abd al-Rahman al-Himyari hajaini au mu'tamirain, hali ya kuwa ni wenye kwenda kuhiji au tulikuwa tunakwenda kufanya umra. Faqulna law laqina ahada min ashabi rasulillah, lau tutakutana na mmoja katika masahaba wa mtume wa Allah, fasalnahu amma yaqulu haulai fil qadar, tukamuuliza yeye kuhusiana na yale wanayosema watu hawa kuhusiana na qadar. Naam, yaliwatatiza mambo, wakaona wafate wenye ilmu, ahlul ilm, na hii ndiyo jambo la sawa, kuwauliza wale wenye ilmu, na ikibidi kusafiri kuwafata watu wa ilmu, kuonyesha msisitizo mkubwa wa kulifanya hilo. Faqulna law laqina ahada min ashabi rasulillah, tukasema lao tungekutana na yoyote katika masahaba wa mtume wa Allah, fasalnahu amma yaqulu haulai fil qadar, tukamuuliza kuhusiana na wanayosema hao kuhusiana na qadar. Qal fawfiqa lana Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma dakhilan al-masjida, tukawafikishwa sisi Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab hali ya kuwa ni mwenye kuingia msikitini. Ila akhir al-qissa, wakamuuliza Abdullah ibn Umar kuhusiana na masaili ya qadar. Kinachokusudia kutaja kisa hichi ni kwamba maulama ndio watu wenye kuulizwa. Wasipoulizwa maulama, dhalal itatokea la mahala. Na haya baadhi yetu tumeyasikia, wengine wameyashuhudia, kwa wale namna watu walivyopinda wakaacha kuwauliza maulama masala yao, wakawauliza watu wasiokuwa maulama, wakapotea na wakawapoteza watu. Au watu wengine wakawa wanachagua maswali ya kuwauliza maulama. Kuna maswala mengine haya hapana, hawa tusiwaulize wanawachuoni, lianna haulai ulama la ya'lamuna alwaqi, hawajui uhalisia wa mambo. Haula ulama alhaidh wan nifas, hawa tuwaulize masala ya hedhi na masala ya nifas bas. Lakini masala ambayo walihitaji zaidi kuwauliza maulama, wao wakapuuza kwa sababu ya kufuata hawa za nafsi zao. Hawapotei watu katika kupotea katika kila zama, isipokuwa baada ya kuacha maneno ya wanawachuoni wao ambao a'rafu nnas bidin, ni wajuzi wa watu kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kutowafuata maulama na kuwauliza wanawachuoni masaili ya dini ni kupotea, ni kuingia katika upotevu, kama alivyotaja Imam al-Bukhari na Imam Muslim, alhadith muttafaqun alayh, an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nas ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilm fadallu wa adallu. Anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, inna Allah ta'ala la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu kwa kuinyakua, akiinyakua Allah jalla wa ala kutoka kwa watu, walakin yaqbidu al-ilma, lakini anaichukua ilmu Allah jalla wa ala biqabdi al-ulama, kwa kuwachukua maulama, kuwafisha maulama, hatta idha lam yubqi aliman, mpaka itakapofikia hakumbakisha mwana wa chuoni yoyote, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watawafanya watu viongozi watu wajinga. Fasuilu, wataulizwa wajinga hawa, waaftau bighairi ilm, Watatoa fatwa bila ilm. Fasuilu faaftau bighairi ilm, wataulizwa wao watatoa fatwa bila ilm. Fadhallu wa adallu, watapotea wao na watawapoteza watu. Kwa hiyo kuacha maulama na kuwafata watu wajinga, kuwauliza masaili ya dini ni kuacha huda na kuelekea dhalal, kuelekea upotevu wa wazi. Ndio maana tukakatazwa sisi Waislamu pakitokea mambo katika mambo ya dini kuanza kuyatangaza na kuyazungumza kwa jahali, lazima tuwarejeshe kwa maulama. Wa idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Al-aya. Wa idha jaahum amrun min al-amn, takapowajia wao jambo linalotokana na amani, au al-khawf au khawf, adha'u bihi, wanalitangaza kwa jahal. Walau radduhu ila ar-rasul, lau wangelirejesha kwa mtume wa Allah, wa ila ulil amri minhum, katika wale wenye madaraka miongoni mwao, watu wenye ilmu, ulil amri minhum, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, ay yastakhrijuna ahkama hadha al-amr, wangejua wale ambao wanachimbua ahkam miongoni mwao. Kwa hiyo tufahamu katika misingi mikubwa ya da'wa yetu ya ahli sunna, da'watu salafiyya, ni kuhakikisha kuwasikiliza maulama wa ahli sunna, na kufanya hivyo ndiyo kuifikia huda biidhnillahi tabaraka wa taala. Nasallallahu jalla wa ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salati.